Haleluya, wana wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Leo nataka tuongee habari ambayo ni angalisho. Angalisho Mkristo mwenzangu. Angalisho mwana wa Mungu. Angalisho sana. Angalisho kabisa. Na kabla sijaongea mambo yote, ngoja na tualike uwepo wa Bwana. Na kushukuru Yesu Kristo kwa neema yako, maana waliotangulia sisi si wema kuliko wao, lakini umetukeremia pumzi mpaka leo, na sasa tunataka kusikia neno lako. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika yote. Ninaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu yangu, jina la Bwana libarikiwe. Nataka unisikilize kwa makini. Watu wengi wanazidi kuendelea na huduma, lakini siku moja watakataliwa. Na siku hii ambayo ni ya kukataliwa ni siku ile Bwana atakapokuja na mwaliko mkuu. Ni siku ile ambayo tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Wengi watakataliwa. Yesu anasema, si kila asemaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa mbingu, bali wale wanaotimiza mapenzi ya Mungu. Neno la leo nasema angalisho, usije ukakosa sehemu katika siku ile, ukakosa sehemu. Na fungu letu kuu ni katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na mstari wa 7 na wa 8. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake na malaika wake wakapigana na lile joka. Lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika wake, lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali pa joka na malaika zake hapakuonekana tena mbinguni. Yesu anatuambia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu, Yesu anasema, mmemwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo nisingaliwaambia, na kwenda kwa Baba kuandalia makao. Nami nitakuja ili niwakaribishe kwangu, ili pale nilipo nanyi muwepo. Ukisoma kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu au Yohana Injili sura ya 14, ukianza mstari wa kwanza, utakuta ni ahadi ambayo wewe na mimi na kila Mkristo, hata Waislamu wanaisubiri na kwamba wamekataa njia, lakini ni ahadi ambayo watu wengi tunaisubiri, kwenda nyumbani kwa Baba, kwenda katika Yerusalemu mpya. Mji huo ni wa mraba, mji huo ambao taa yake ni mwana-kondoo, mji huo ambao hapana vifo, mji huo ambao ni wenye kupendeza sana. Lakini kuna watu waliishi huko ambao mahali pao hapakuonekana tena huko, ni shetani na malaika zake. Na kuna Wakristo wengi wanaenda vizuri na huduma ya Yesu, lakini wamekwisha kukosa sehemu mbinguni, kwa sababu kinachowatisha na kinachokuwapofusha macho ni kuendelea na huduma. Kuna waimbaji wengi wamekosa sehemu mbinguni. Kuna wainjilisti wengi wamekosa sehemu mbinguni. Kuna wachungaji wengi wamekosa sehemu mbinguni. Waombaji wengi hawana sehemu mbinguni. Watu wengi, huduma zote, huduma nyingi, yani zote, na watu wengi sana katika hizo huduma hawana sehemu tena mbinguni, kwa sababu karama uliopewa ambayo Mungu amekupa, Mungu hawezi akainyang'anya. Mungu ana tabia kama ya kwangu na ya kwako. Mungu ana akili kama za kwangu na za kwako, ambao tukitendewa mabaya na mtu ambaye tuliyemzawadia tunatamani kunyang'anya kila kitu. Shetani alichonyang'anywa, alichoondolewa ni sehemu. Yeye na malaika zake ni sehemu tu. Tukisoma habari za karama za shetani kipindi yuko mbinguni, Katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 28 na aya nasoma ni ile ya 13. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Biblia inasema, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki, yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na bahamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Kazi ya matari na filimbi viliwekwa ndani ya shetani kabla hajaumbwa, kabla ya siku ya kuumbwa vilikuwa tayari. Kila nguo ya samani, dhahabu, yakuti samawi, zabarajadi vilikuwa kifuniko cha Ibilisi. Unakuta hata alipotupwa bado ana kila kitu cha samani, bado anamiliki utajiri wote, maana kila jiwe la samani ilikuwa ndiyo nguo, kifuniko, cover, kilikuwa ndiyo vinavyomfunika, ilikuwa ndiyo nguo, ilikuwa ndiyo mwonekano wake, kung'aa kwake kwa shetani. Hata anamwambia Yesu katika kitabu kile cha Mathayo, ukisoma Mathayo sura ya 4 unasikia kwenye zile jaribu, anamwambia, anamjaribu Yesu kwamba hivi vyote, anamwonyesha milki za dunia, anamwambia hivi vyote nitakupa ikiwa utanishujudia, maana nimepewa, naweza nikampa mtu yeyote nimtakaye. Anasema hivyo. Unakuta bado anazo mali na anaendesha dunia hii kwa sababu Mungu alimpa uwezo. Mungu aliweza kumpa na hakumnyang'anya. Karama zote za wimbo, unakuta wakina Beyonce, Rihanna wanaimba vizuri, wana sauti nyororo, lakini wanamtukuza sana Ibilisi. Wanafanya wakina Lil Nas wanamtukuza Ibilisi, lakini wanaimba na utajiri wanao. Utakuta watajiri wengi ni watu wa kwake na wajanyang'anywa hivyo, na shetani hajanyang'anywa hivyo kwa sababu aliwekewa, ila alichonyang'anywa ni sehemu. Angalisho ndugu, angalisho katika huduma unayoitenda, maana katika huduma hiyo unaendelea vizuri, unahubiri ndio, wafanya vitu ndio, wabatiza watu wanapokea Roho Mtakatifu ndio, wafanya vitu ndio, wahubiri kwa jina la Yesu ndio, watangaza ujumbe wa Yesu ndio, katika wimbo waimba vizuri ndio, wanena unabii ndio, wasimamia kanisa, wewe ni mchungaji ndio, wewe ni mwinjilisti, wakemea dhambi ndio, lakini hauna sehemu tena mbinguni. Si kila asemaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbingu, bali wale waliotimiza mapenzi ya Mungu. Unakuja unasimama, hata unalinganisha injili ya Yesu na Korani ya Biblia na Korani ya Muhammad, na unaendelea na huduma, unaendelea vizuri, lakini huenda sehemu hauna tena mbinguni. Ndio maana hata ufafanuzi wa mambo mengine hauna. Unaendelea na karama ya kuhubiri, unaendelea na karama ya kuimba, unaendelea na karama na uwepo ambao kabla ya kuumbwa kwako viliwekwa tayari, lakini kumbe wewe hauna sehemu tena mbinguni. Shetani hivi vitu viliwekwa tayari, lakini akaikosa sehemu. Na alipoanza kilichosababisha akose sehemu, ukisoma habari hii katika 17, Biblia inasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekuulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Jina la Bwana libarikiwe. Unakuta pale alipoinuka, alipoanza kutenda uovu na hakuweza kuungama kutubu, basi akaanza kuikosa sehemu yake pole pole, na mwishowe akatupwa, akatupwa na akatupwa. Biblia inasema katika Ufunuo fungo kuu tulilolisoma kwamba wala mahali mbinguni hapakuonekana tena sehemu, hawakukuwa sehemu tena mahali pale pa mbingu, hapana sehemu. Shetani sehemu ambapo walimwekea tayari ni katika ziwa la moto. Watu wengi Ninapoangalia habari za wokovu huu, ninapokaa na kusoma na kujifunza mafungo kadha wa kadha ya Biblia na kutazama Wakristo kadha wa kadha, na nikiangalia tofauti na mwenendo na tabia za Wakristo wa leo, tofauti inazidi kunishangaza. Nikiangalia Wakristo wa Agano Jipya, tofauti inazidi kunishangaza, ambao wakina Martin Luther, wakina Zwingli, John Benjamin Wesley, wakina Blaise Pascal, watu wa matengenezo hawa walioleta unakuta tuna madhehebu mengi sana. Watu hawa ambao walisababisha madhehebu mengi kukimbia doctrine ya Kikatholiki, ya Kiromani. Nikiangalia doctrine zao na kutazama mwelekeo wao walivyoliongoza kanisa na makanisa ya sasa, tofauti inazidi kunishangaza. Wakristo wa leo wanazani kuendelea kutenda dhambi ndipo neema. Wanahubiri sana neema kuliko hata mhubiri mkuu wa neema ambaye ni Paulo. Wao wanaishi kwa neema zaidi ya Paulo, wanaishi kwa neema zaidi ya Kefa, wanaishi kwa neema zaidi ya Yakobo, wanaishi kwa neema zaidi ya Yakobo. Kwa hiyo hivi vitu vinazidi kunishangaza. Kwa sababu gani? Mkristo wa leo anakuambia Mungu angalii tena, Mungu angalii mwili, anaangalia roho. Na unakuta ana mafungo mengi ya kutosha kutetea hoja zake. Na karama anaendelea kwa wimbo, anaimba nyimbo na watu wengine wanabarikiwa kwa wimbo. Anahubiri injili na watu wanaokoka, anawasaidia wengine. Dini ya iliyo haki ni kuwasaidia wengine, lakini amekosa sehemu mbinguni kwa sababu neema yasema hivi. Habari za neema zasema hivi. Je, tudumu kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? Hapana, sisi tuliyefia dhambi hatuwezi kuzidi kuendelea kuitenda dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu, waweza kuendelea na huduma lakini ukakosa sehemu mbinguni. Si kila asemaye Bwana Bwana atakaye urithi ufalme wa mbingu. Na hawa ambao Yesu anaongelea katika kitabu cha Mathayo, ambao si kila asemaye Bwana Bwana atakaye urithi ufalme wa mbingu, bali wale waliotimiza mapenzi ya Mungu. Ukiangalia hawa watu, Yesu hajasema ni watu ambao kama wakina Mwamposa, sio watu kama wakina nabii mkuu ambao ni Jedevi. Hawa ni watu wanaohubiri kama mimi, ni watu ambao wanatenda kwa jina la Yesu Kristo kabisa, wakiwa wanajua. Maana wakina Mwamposa wawezi kwenda kwa Mungu na kumwambia Yesu, nilipe kile nilichokifanya, nilinena kwa jina lako, nilitabiri kwa jina lako, niliponya kwa jina lako. Maana yeye anajijua kwamba ndani analitaja jina la Mungu bure. Anajua analitaja jina la Mungu bure, lakini anakana nguvu za Mungu. Anafanya kwa nguvu za Ibilisi. Kwa hiyo yule hawezi akakwenda, bali wale watakaosema Bwana nilipe sawa na matendo yangu, ndipo Bwana awaambie nilikuwa sikujui, ni wale ambao wamekosa sehemu. Wanaendelea na huduma, wanafanya huduma kwenye vyumba vya maombi, wanafanya huduma vema katika makanisa, ni wachungaji wa makanisa, wanahubiri neno la Mungu na watu wengine wanaokoka na kupokea neema ya Bwana, lakini wao wakakosa sehemu. Wameikosaje sehemu? Wanakosa sehemu kwa sababu ya tabia yao. Biblia inasema shetani alipoinuka kwamba alikosa sehemu, kwamba sehemu yake iliondoka, kwamba alitupwa mpaka chini. Ndugu yangu, karama isikufiche, isikupofushe macho. Karama isikusababishe ukaikosa mbingu. Karama isikufanyie hivyo. Chunguza sana, uwe mwangalifu, usije ukakosa sehemu yako mbinguni. Watu wengi wanaikosa sehemu kwa sababu ya huduma jinsi zinavyokwenda. Wanadanganywa sana na mwenendo wa dunia hii. Ninapoangalia habari za wokovu huu, habari za huduma hizi, habari za kuendana na mapenzi, nikiangalia kizazi chote cha ulichosimamia wokovu, kuanzia kizazi cha kwanza kilichosimamia wokovu hata kipindi cha kale sana, ninaposoma maandiko matakatifu, wokovu ambao ni neema, si matendo yetu ya haki, bali ni neema ambao kuanzia hata zamani sana Mungu hajauvaa mwili kwa njia ya Yesu Kristo. Ni zamani sana, wakati ule hata wa Adamu. Wokovu sio kama tulio nao. Wokovu unafanana, ni neema, lakini ni kufata kauli na mapenzi ya Mungu. Watu wa leo wanakana sana neno la Mungu. Watu wa leo hawataki kudumu katika neno la Mungu. Waimbaji unakuta na ringa, anakuambia Mungu angalie roho, Mungu angalie mwili, anaangalia roho, kwa sababu anaimba vizuri, kwa sababu anaendelea na huduma vizuri, kwa sababu ni mchungaji anasimamia kanisa, kwa sababu anahubiri, kwa sababu maandiko yanazidi kuja, kwa sababu anasoma vizuri Biblia, kwa sababu anaimba sana, kwa sababu upako huko, kwa sababu ya vile anavyopiga ngoma sana, kwa sababu ya kayamba mapendo, kwa sababu ya vitu kama na hivyo. Ndugu yangu, karama isikusumbue sana, kwa sababu kweli nimeamini karama sio wokovu. Maana karama mpaka sasa shetani anayo. Na najua shetani hakujipea zile nguvu, alipewa na Mungu. Na ile ni karama aliyopewa na nguvu na Mungu. Hata mapepo wana nguvu. Ona jinsi wanavyosumbua watu. Ona watu wanavyohangaika na kuteseka kwa sababu ya mapepo ambao wamefungwa kwa vifungo vya ibilisi. Lakini hayo mapepo hayana sehemu tena mbinguni. Hayo majini hayana sehemu tena mbinguni. Wamekosa sehemu yao. Wamekosa sehemu yao. Kuhubiri kusikusumbue sana mpaka ukakosa sehemu. Kufanya huduma kusikusumbue sana mpaka ukakosa sehemu. Ninaposema kusikusumbue sana, sisemi eti, simaanishi eti ukose kuwa na bidii, simaanishi eti ukose kuifanya. Endelea kufanya, lakini uwe ukichunguza, uwe ukijichunguza, uwe ukiangalia mwenendo wako, uwe ukijitazama, usije ukaendelea tu na kazi ya Mungu lakini umekwisha kuikosa sehemu. Kuna mtu mmoja katika kitabu cha Waamuzi. Huyo mtu alizaliwa ili awasaidie watu wa Mungu kama wewe. Alizaliwa ili awasaidie watu wa Mungu kama unavyojitahidi. Alizaliwa ili awatetee watu wa Mungu Israeli. Alizaliwa ili apigane kupambana na watu wanaosumbua taifa la Bwana, lakini alikufa kwa wale watu ambao angewashinda. Alizaliwa ili kuwashinda Wafilisti. Alikufa akiwa mikononi mwa Wafilisti. Aliteswa na Wafilisti. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi, ukianza sura ya 13, unakuta kuna mwana wa Manoa ambaye ni Samsoni. Manoa anaambiwa na malaika wa Bwana kwamba atazaliwa ili kuwatetea taifa la Israeli katika mikono ya Wafilisti. Hiyo ndiyo ilikuwa kazi na huduma na karama ya Samsoni. Ndugu yangu, wimbo na firimbi vilivyowekwa tayari kwa shetani, huduma na karama vilivyowekwa tayari kwa shetani, akiki samawi, jiwe la samani ambavyo vilikuwa tayari kifuniko kwa shetani havikuondolewa. Utajiri wote aliopewa kwanza shetani haukuondolewa, lakini kilichoondolewa kwa shetani ni kwamba sehemu. Ndugu yangu, unaweza ukaendelea na huduma lakini ukakosa sehemu. Kuna mtu ambaye alikuwa na nguvu kupita watu wote duniani. Alikuwa si mtu wa kawaida. Hata anamwambia Delila kwamba mimi si mtu wa kawaida. Yeye alikuwa si mtu wa kawaida, lakini alikufa vibaya. Tunasoma katika kitabu cha Waamuzi. Ngoja na tusome habari zake katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 16. Habari zake zinaanza katika 13, lakini nitasoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Nasoma 16, nitaanza mstari ule wa 19. Jina la Bwana libarikiwe. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo.
Naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akamnyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitaenda nje kama siku nyingine na kujionyesha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Samsoni alizaliwa ili awashinde Wafilisti. Samsoni alizaliwa ili awapige Wafilisti. Lakini Samsoni alifia mikononi mwa Wafilisti. Macho aliyoshindwa kuyatawala Samsoni ndiyo yalikuwa ya kwanza kutobolewa, yalikuwa ya kwanza yeye kupoteza. Samsoni alishindwa kutawala mwili wake. Alipenda sana anasa za dunia. Samsoni alidumu katika dhambi. Samsoni aliendelea na dhambi. Alikuwa akienda kulala kwenye machangudoa, alikuwa akienda gesti kulala Gaza, anakwenda kupumzika Soleki, anapumzika Timna, anapumzika huko. Samsoni na anasa, anasa na Samsoni, Samsoni na sharati, usharati na Samsoni, Samsoni na dunia, dunia na Samsoni. Hata siku moja Samsoni akazani kwamba bado ana uwepo wa Mungu, bado ana nguvu za Mungu, bado anaweza akasimama mbele ya Wafilisti. Akatoka nje, ana ujasiri, anajitia moyo. Hakujua kwamba Bwana amekwisha kumwacha. Unasimama mbele ya waumini, unaendelea na uchungaji, unaendelea na huduma ya Bwana, kwamba utasimama mbele ya kiti cha hukumu. Haujui kwamba Bwana alikwisha kukuacha. Haujui kwamba Bwana hauna tena sehemu kwenye ufalme wa Mungu. Haujui kwamba katika nchi ile ya mraba, katika nchi ile ya agano, kwamba hauna sehemu. Biblia inasema waoga, wazinzi, waabudu sanamu, wachawi, waongo, wote mahali pao ni penye ziwa lile liwakalo moto na kibiriti, kwamba hawana sehemu. Waendelea na huduma. Samsoni aliendelea na uzinzi, huku akifanya kazi ya Bwana, huku akiwaua Wafilisti, lakini bado ni mzinzi, huku akifanya kazi ya Mungu aliyoitwa, aliyozaliwa kwayo, lakini bado ana anasa za dunia. Kama unavyoendelea, waendelea vizuri na huduma ya Bwana, waendelea kuimba, lakini bado unajipaka mikorogo, bado unaendelea na uongo, bado unaendelea na anasa. Wafanya huduma, wajazwa kwa Roho Mtakatifu, wahubiri Injili, lakini bado una fitina, bado hauna upendo, bado una ile hamu ya mainuko, bado unataka kujiinua. Wajiona wewe ndiye mtakatifu kushinda watu wengine, wajiona wewe ndiye mwenye kuokoka kushinda watu wengine, kwamba watu wengine wako chini. Bado unaendelea na kujivuna. Kiburi cha uzima kimo ndani yako, na bado unahubiri, watu wengine wanaokoka. Haujui kwamba sehemu hauna. Na siku moja na kwenda mbele za Bwana, unasimama mbele za Bwana, Bwana anakuambia, nalikuwa sikujua wewe, ulilifanya kazi ya Bwana lakini sikukujua. Unalitaja bure jina la Bwana, hautimizi mapenzi ya Mungu. Ndugu yangu, ndugu yangu, nakuambia angalisho, usije ukaikosa sehemu. Kuna watu wengi wanakosa sehemu, hawana sehemu. Samsoni aliendelea na huduma haikuacha, huduma haikutoka ndani yake. Huduma haikuacha ndani yake mpaka pale Bwana alipomwacha. Hata ndugu ambaye ni mfalme wa Israeli, Sauli, aliendelea kuiongoza Israeli, aliendelea kuwa mfalme, lakini Bwana alikuwa amekwisha kumwacha. Akaendelea na kazi ya Bwana, akaendelea kusimama kama alivyoitwa na Bwana kuwa mfalme wa Israeli. Lakini siku moja alifia mlima wa Gilboa. Alikufa vibaya kwa kujiua, alikufa ana matumaini, alikufa vibaya mno, mpaka kawaendea wasoma nyota, wapiga ramli kumpandishia mapepo. Ndugu yangu mpendwa, na kuambia mpendwa ndugu yangu, angalisho huduma unazoifanya, huduma unayoifanya na kazi ya Mungu unayoifanya, siku moja Utataka kupewa ajira. Siku moja utasimama mbele za mwana kondoo na kusema akupe malipo, maana anasema kwamba tutalipwa, tutapokea taji. Lakini Yesu akakwambia, nalikuwa sikujua wewe. Ukawatazama watu uliowahubiria, ukatazama watu ulioimba wakabarikiwa, ukatazama watu uliowatendea miujiza kwa jina la Bwana, ukawatazama watu ambao ulifanya huduma mbele yao, wao wanapita wanakwenda, lakini wewe unabaki. Inakuwa huzuni kwako. Na Yesu akuja kwa sababu ya hiyo. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, kumbuka ulipoanguka ukatubu. Bwana kawii kama tunavyozani, bali kwa kuvumilia kwangu mimi na wewe, ili sote tuifikie toba. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, shetani anachokupofisha macho ni hiyo huduma na karama ulionayo. Imekuziba macho hata usione. Maana unaendelea na huduma kama Samsoni alivyoendelea na huduma, hata sijui kwamba uzinzi ni vibaya. Kama na wewe unatenda dhambi kwa siri, unaendelea kufanya dhambi kwa siri, hata unaficha watu, hawajui mchungaji kwamba umekwisha kuiacha njia, hawajui kwamba ndugu umekwisha kuiacha njia, kwa sababu unatenda vizuri, waiongoza vizuri kanisa, kwa sababu bado unasimamia sehemu yako kwenye kiti cha uchungaji, kwa sababu bado unasimamia sehemu yako kwenye uinjilisti, kwa sababu bado unasimamia sehemu yako kwenye uombaji, kwa sababu bado wasimamia sehemu yako kwenye unabii, kwenye ualimu, bado wasimamia vema sehemu yako kama Samsoni alivyosimamia sehemu yake kutetea wana wa Israeli. Lakini Bwana aliweza kumwacha. Na neema ya Samsoni ilifika wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho wa Samsoni ndipo akapata neema ya kutubu. Ndugu yangu, tubu, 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 tubu dhambi zako. Si mwepesi wa hasira. Bwana ni mwingi wa rehema. Yeye ugairi mabaya. Yeye anagairi mabaya. Kuna wachungaji wengi wafanya dhambi kwa siri. Kuna watumishi wengi wanatenda dhambi kwa siri na wanaendelea na huduma, na Bwana afumbui wala haweki wazi mambo yao, na huku wanaona kwa sababu mambo yao hayako wazi na huduma yanaendelea na Roho Mtakatifu anawasaidia ili kuendeleza huduma, lakini Roho wa Bwana anakufanya kwa sababu hiyo ni kazi uliyowekewa, iliwekwa tayari kabla ya siku ya kuumbwa kwako, ili siku moja umlaki Bwana. Lakini umeziacha njia, basi wasaidie watu wengine wapate kumwona Bwana. Mungu anakuweka ili uzidi kuwasaidia watu wengine, lakini pia Mungu si kusudi lake uendelee na dhambi. Mungu si kusudi lake uende jehanamu. Mungu si kusudi lake wewe ukose sehemu mbinguni. Ndiyo maana leo Mungu amenituma kukuambia angalisho. Angalisho ndugu mpendwa. Angalisho sana ndugu yangu. Mungu anakuita. Mungu anakutaka. Mungu anakupenda. Mungu anakuhitaji wewe uifikie uzima. Mmemwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Yesu anatuambia makao ni mengi, makao ni mengi, sehemu ni nyingi, lakini utaikosaje sehemu? Unawezaje kuikosa sehemu? Samsoni aliendelea na huduma ya Bwana. Samsoni na uzinzi, uzinzi na Samsoni, huku anaendelea na huduma ya Bwana. Anasa na Samsoni, Samsoni na anasa. Lakini siku moja Samsoni akatoka nje, hakujua kwamba Bwana amekwisha kumwacha. Samsoni hakujua kwamba Bwana amekwisha kumwacha. Ndugu yangu, waweza ukaendelea na huduma. Huduma isikufanye kusahau kwamba waweza kutubu. Karama isikufanye kusahau kwamba wahitaji sana kusimama na neno la Bwana. Ndugu yangu, karama sio wokovu. Angalikuwa karama ni wokovu, shetani angelikuwa ameokoka. Shetani angekuwa ameokolewa katika moto, asingalikuwa katika hukumu ya moto. Lakini anazo karama zote ambazo ziliwekwa tayari kabla ya siku ya kuumbwa kwake, ila ana wokovu, yumo ndani ya hukumu, na hukumu hiyo imewekwa tayari kwa sababu ya shetani na malaika zake.
Haikuwekwa kwa sababu yangu mimi na wewe ndugu mpendwa. Ninakuomba na kusihi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, ndugu yangu, Bwana anataka uokoke. Mungu anahitaji uokoke. Usiache njia, maana amekwisha kuweka tayari, amekwisha kukuwekea tayari makao. Anaandaa makao yangu mimi na wewe ili siku moja tumuone. Lakini wengi wamepofuka macho kwa sababu ya karama na huduma. Wanaendelea na uzinzi. Kanisa imejawa na wazinzi, kanisa limejawa na wahongo, kanisa limejawa na wambea, kanisa limejawa na wezi, kanisa limejawa na wachawi, na wote wanafanya huduma na huduma inaenda vizuri, lakini hawajui kwamba siku ile na saa ile ambayo hakuna ajuaye, mwana wa Mungu yuaja. Kwa sababu hiyo nawaambieni, kaeni, iweni tayari, maana siku msiozani mwana wa Mungu yuaja. Ndipo Yesu akatuambia tujifunze kwa mti. Ona dalili na mwenendo, nyakati zinavyosoma sasa kwamba mwana wa Mungu yu malangoni. Yesu akawii kama tunavyozani, bali kwa kuvumilia kwangu mimi na wewe tumfikie toba. Watu wamekaa na kujiingiza katika masuala ya Ibilisi na huku wasijue. Na napoongea hawa watu, maana kuna watu ambao kweli wao wanajua wanachokitenda, wameshakuwa ni wana wa Ibilisi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 44, nasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana tabia mnayoitenda ni ya baba yenu. Kuna watu ambao ni wana wa Ibilisi, ni wahongo na wamekubali kuwa hivyo, lakini wanaendelea na karama ya Mungu, wanaendelea kutenda kazi ya Mungu na huku tayari wana matendo ya baba yao Ibilisi. Biblia inasema katika waraka wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana yeye alizitenda tokea mwanzo. Ndugu yangu, Yesu anaita. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Njoo kwa Yesu, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema. Yesu anakuita ndugu. Yesu anakuita. Anakuita. Pokea wokovu. Yesu anakuita. Ndugu, Biblia inatuamuru kwamba kumbuka pale ulipoanguka katubu. Kumbuka pale ulipoanguka katubu. Achana na kufanya dhambi za maficho maficho, maana itafika hatua hautajua kwamba Bwana amekwisha kukuacha. Utafika hatua kama Samsoni, utazani uko sawa, kumbe Bwana amekwisha kukuacha. Utaendelea na kutenda dhambi. Itafika hatua hata wokovu, hata sehemu ya kutubu tena haitakuwa ndani yako. Kukumbuka kwamba wewe ni mwenye dhambi, hautakuwa tena na hiyo nafasi. Kuna watu wanajigamba wokovu kwa sababu wanahubiri, wanajifanya na kujinadi wameokoka na wanajinadi kwamba wako sawa na wokovu, lakini hata ukisikiliza mahubiri yao unaona hawa watu, huyu mtu mbona hii haiko kwenye wokovu. Kuna watu wanafanya kulinganisha Biblia na Qur'ani ni kitu kimoja, kwamba hata Waislamu wana wokovu. Wokovu ni kuamini Yesu Kristo tu, maana kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yeye ndiye njia pekee, kweli na uzima. Kwa Muhammad hakuna njia ya uzima, lakini watu wanasema wa Muhammad na wao wameokoka. Itafika hatua ndugu, utashindwa kupambanua mambo, utaachwa na Mungu. Bwana atakuacha, na kisha kuacha hautatambua dhambi maadamu unaikumbuka dhambi yako. Tubu, tubu, tubu ndugu, isijefikia hatua ukafia Gilboa, ukaachwa kama Sauli. Isije ikafika hatua ukaachwa kama Samsoni. Na huenda Samsoni alipata neema siku ya mwisho, akapata neema, na wewe ukakosa neema kama Yuda, ukafika hatua kujiua. Yuda alijiua, ukakosa kujiua katika mwili huu, lakini ukakosa sehemu mbinguni, ukafa katika ziwa la moto, ukateseka kwenye kibiriti. Ndugu yangu mpendwa, wito wangu ni huu: okoka, tubu, achana na hiyo. Mungu eti angalii roho, Mungu angalii mwili, anaangalia roho, kwa sababu waona watenda mema Kwa sababu waona watenda vema huduma, watenda vema karama, yatenda kazi ndani yako vizuri. Ndio maana wajidanganya kwamba Mungu anaangalia tu roho, haangalii mwili. Ndugu yangu, achana nayo. Hawa hujui kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo Mungu amekupatia. Ndugu yangu, okoka. Kumbuka pale ulipoanguka ukatubu. Samsoni alishindwa kutawala mwili wake. Samsoni alishindwa. Mahali pa mbingu shetani ana sehemu tena. Karama anayo, lakini ana sehemu tena. Ndugu yangu, usije ukaachwa. Nafasi ni ya kwako endapo utatubu. Yesu asije akakwambia nalikuwa na sikujua wewe. Neema ya Bwana ingalipo maadamu uko hai. Neema ya Bwana ingalipo maadamu Bwana hajakuacha. Roho wa Bwana maadamu anakufunulia dhambi zako, tubu, ungama dhambi zako. Hacha tabia mbaya. Karama isikusumbue, huduma isikusumbue. Chunguza mwenendo wako, jiangalie, jiangalie jinsi ulivyo. Watumishi wengi hawana sehemu tena mbinguni. Watumishi wengi nakwambia hawana sehemu tena mbinguni. Usiwe mmoja katika wale watu ambao wamesemwa, watasemwa kwamba Yesu atawaambia na alikuwa sikujua wewe. I wonder how that day shall be. Hiyo siku ya hukumu najiulizia itakuwaje? Maana kuna watu ambao tulikuwa nao na tuko nao kwenye safari hii, tunadhani kwamba wameokoka, lakini bonde la kukata maneno, tutaona watu wanakataliwa mavumbini wa nchi, watafufuliwa, wamoja wapate aibu na wamoja wapate uzima wa milele, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Ndugu yangu, usije ukadharauliwa milele. Kazi uliyoifanya watu wakadharau, wakasema hivi katika hii kazi mavifungo vingi na kunena sana kwa lugha na kutabiri sana, kubatiza sana, kuhubiri sana, kufanya kazi sana, uchungaji sana, kumbe naye ni mtu wa moto, kumbe ni mtu wa kuungua. Danieli anaambiwa na Gabrieli katika kitabu cha Danieli 12 mstari wa 2, unakuta kuna watu ambao watadharauliwa. Ndugu yangu, huduma unayoifanya, kazi ya Bwana unayoifanya isikupofushe macho ya kushindwa kutubu ukakosa kuungama. Ndugu yangu, Wakristo wa Agano Jipya, tatizo yao nini? Nani aliyewaloga ninyi ambao mnashindwa kutubu dhambi kwa sababu ya huduma zinaenda vizuri? Ndugu yangu mpendwa, maneno haya machache nataka kukupa moyo na kukuambia Bwana anakuita. Ndugu, Bwana anakuita. Bwana anakupenda. Si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Rehema yake ni nyingi, damu yake yatosha kukuokoa. Dhambi zako atazikumbuka tena. Tubu, tubu, tubu. Hata Daudi alipotubu aliendelea na utumishi wake vizuri sana, bali alikuwa mwepesi sana wa kutubu. Unakuta alipoambiwa na Nathani habari za kumchukua mke wa Uria, anatuandikia Zaburi ya 51 kwamba Bwana ni rehemu sawasawa na fadhili zako. Ndio maana anasema uniponye na umwagaji wa damu, maana aliua watu wasiokuwa na hatia. Alimuua Uria ili amchukue mke wake. Na kuambia ndugu yangu, Bwana si mwepesi wa hasira, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Tubu, tubu dhambi zako. Bwana anakuita. Bwana anakuita sana. Mungu anakupenda sana. Mpendwa ndugu, tubu, ungama dhambi zako, tubu, hacha. Bwana anakuita. Tusije tukakataliwa, maana ukishakataliwa hautaweza kujitambua. Hautaweza kujitambua. Yuda hakujitambua, hakujitambua, maana alifika tu akakataliwa, akawa mwana wa Ibilisi. Hakujitambua. Watendao dhambi ni wana wa Ibilisi. Utaendelea na karama, utaendelea na huduma, lakini utajitambua. Itafika hatua utakufa vibaya, itafika hatua utakataliwa. Mungu atakuwa, Yesu atakwambia nalikuwa sikujua wewe, maana hakufutwa utume Yuda, lakini alijifuta peke yake, maana alikataliwa. Alifika tu akakataliwa. Ndugu yangu, Samsoni alikataliwa, bati neema ilimjia siku ya mwisho. Alikufa kijiua mwenyewe Mtu anayejiita Sauli, anayeitwa Sauli, alijua mwenyewe, maana Bwana alimkataa, na alipokataliwa hakupata neema ya kutubu, hakukumbuka kutubu. Ndugu yangu, ukifika hatua ya kukataliwa, utaendelea na kusimamia nchi, utaendelea na kusimamia huduma, utaendelea na kufanya huduma, utaendelea na nyimbo zako, lakini Bwana hata kukataa. Na kisha kukataa, hautapata neema ya kutubu kama alivyoikosa Yuda, kama alivyoikosa mtu ambaye ni Sauli. Alikufa mlima wa Gilboa kwa kujiua. Yuda alijua mwenyewe. Ndugu yangu, Samsoni alipata neema siku ya mwisho, lakini Samsoni aliendelea na huduma. Uzinzi na Samsoni, Samsoni na uzinzi. Anapumzika gesti kule Gaza, anapumzika Sorek, anapumzika Timna. Washerati na Samsoni, Samsoni na Sherati, huku akiendelea na huduma. Huduma waweza ukaendelea nayo na unatenda dhambi. Bwana aweze akaondoa huduma. Bwana aondoi kila alichokuwekea tayari, kila alichokupa, lakini itafika hatua atakuacha, na kisha kuacha hautapata neema ya kutubu. Kinachokufanya ukumbuke dhambi, Bwana bado yuna wewe. Roho Mtakatifu bado anakufunulia dhambi. Wakosaje kutubu? Waochaje kuacha hizo dhambi? Achana na hizo dhambi. Bwana anakuita uachane na hizo dhambi, maana Bwana anakupenda. Wito wangu ni huu: kumbuka ulipoangukia ukatubu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukumbuke ulipoangukia ukatubu. Karama isikufunge macho ndugu. Karama isikufunge macho. Hapana. Samsoni karama ilimfunga macho, akatoka na jinadi kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida, kama dawa. Hatawapiga tena Wafilisti. Wakamshika, nguvu zimeenda. Hakujua kama Bwana amekwisha kumwacha. Utafika mbele ya kiti cha enzi, unaangalia watu wengine wamekwisha kuenda, ambao uliwahubiri, ambao walikuwa ni watoto wako wa imani, ambao wamekwenda, lakini kumbe Bwana amekuacha. Ndio maana Paulo akasema, nisije kuwa mtu wa kujitabisha bure na mwishowe nikakataliwa. Maana ya nini? Asije kuwa mtu wa kujitabisha kufanya huduma ya Mungu, lakini kesho akakataliwa na Mungu, kwa sababu alijua kuna kukataliwa, kuna namna ya kujitabisha katika huduma, lakini kesho ukakataliwa. Unaweza ukatabika na vifungo na makesha na kuunga, na kuomba na kuhubiri, lakini kesho ukakataliwa. Ndio maana aliomba sana kwamba asije kuwa mtu wa kukataliwa. Anasema, ole wangu mimi, nani atakayeniokoa katika mwili huu wa kifo unaonipeleka katika mauti, unanipeleka kifoni? Shukrani kwa Mungu aliyetenda haya kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndugu yangu, tumshukuru Mungu aliyetuletea wokovu kwa njia ya mwanaye. Tubu sasa, ungama sasa, acha dhambi zako na Mungu atakuita, Mungu atakupokea. Si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Dhambi zako zilizo nyekundu kama bendera atazisafisha kuwa nyeupe kama theluji. Natumaini ndugu mpendwa, umepata kunielewa, na Bwana azidi kukupatia neema na uweza wa Roho Mtakatifu ili kuacha hizo dhambi, maana hakuna awezaye kuacha dhambi pasipo Roho wa Bwana kumsaidia, na huyo Roho tayari amekwisha kukufunulia dhambi. Ina maana tayari amekwisha kukusaidia. Sasa kilichopo, kubali kuacha dhambi, kubali kuungama, tubu hizo dhambi. Ngoja na tuombe. Na kushukuru Mwenyezi Mungu iliyetupatia pumzi tena na uhai mpaka siku ya leo. Tunakushukuru Roho Mtakatifu ambaye umenena nasi, umetujulisha mengi na umetufunulia mengi. Upate kutusaidia Bwana, tusije kuwa watu wa kutabika bure na kesho tukakataliwa. Utupatie namna na uweza wa kutubu na kuungama, kutubu kila saa na kujioji peke yetu. Je, tuko na sehemu katika ufalme wa mbingu ili siku moja tuje kukulaki? Nina imani utakuwa pamoja nasi, ulibariki neno hili upate kutuongoza vema katika njia hii ambayo wewe mwenyewe ndiye njia. Nina imani utakuwa pamoja nasi na utatuongezea nguvu za imani katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amina. Neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nawe. Tutazidi siku nyingine. Ndugu mpendwa, uzidi kuniombea nami ninakuombea ili siku moja twende Pamoja kumlaki Bwana. Itakuwa furaha sana mpendwa mwenzangu kukuona katika nchi hiyo ya ahadi. Amina. Jina la Bwana libarikiwe, maana nchi hiyo ni nzuri sana. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.